Kwa mchoro mmoja tu kwa kutumia brashi, Nadia Wamuyu anaweza kufungua ulimwengu uliojificha katika nafsi yake.
When I cannot
Nisiposikia najihisi nimepotea, sijui nitafanya nini. Ila kwa sababu siwezi kusikia, sikusita kufanya kazi kwa kutumia macho na mikono, talanta yangu.
Kwa Nadia Wamuyu, mwili wake ni brashi yake, na hicho ndicho kitu cha pekee ambacho ni tofauti kwake na sanaa yake.
For Nadia Wamuyu, her body is her brush. And that's not the only thing which is different in her and her art.
Sanaa na kuchora kwangu vinamaanisha kueleza hisia zangu na kutumia vyema talanta yangu.
Talent.
Hearing disabled
Msanii aliye na ulemavu wa kusikia Nadia Wamuyu anajieleza kwa kutumia brashi yake na hajakubali ulemavu wake uathiri maisha yake.
her life.
My name is
Jina langu ni Nadia Wamuyu. Mimi ni msanii kutoka shirika la Kuona Artist Collective. Nina matatizo ya kusikia. Nilipoteza uwezo wangu wa kusikia nilipokuwa na umri wa miaka 4. Sikumbuki hasa kilichotokea. Mchoro wangu wa kwanza ulikuwa katika klabu ya uchoraji ya shule ya watoto ya Lang'ata. Na baada ya kuchora, mmiliki wa shule akainunua kazi hiyo, na kutokea wakati huo sijatazama nyuma, nimeendelea kustawi.
Nadia.
Akiwa anamchora mwanamke mwenye misuli akiwa katika hali tofauti, Nadia anatumia umbo lake kusisitiza nguvu na ukakamavu. Akiwa anachanganya na barakoa, mitindo isiyo kawaida ya nywele na rangi zisizong'aa, kazi zake zinaonyesha mapambano yake ya kila siku kama mwanamke mweusi.
My art is about
Sanaa yangu ni kuhusu wanawake, ni kumhusu yule mwanamke ambaye haridhishwi na mwili wake. Pia zinahusu haki za wanawake kama mwanamke aliyebakwa, anayedhalilishwa, miongoni mwa mambo mengine, na watafutia sauti wanawake.
women.
This is bleach, coffee, ink.
Haya ni maji ya kupausha, kahawa, wino na maji, kisha wino wa rangi tofauti.
Nadia
Nadia alianza kuchora mara tu alipofikia umri wa kushika vyema penseli na rangi za maji, na katika umri wa miaka 3 alianza kuchora akiwa nyumbani.
When my parents take me to school,
When my parents took me to school,
Wazazi wangu waliponipeleka shule nilikuwa nimechanganyikiwa, watu wakizungumza nisiweze kusikia. Nilikuwa kiziwi na ilikuwa vigumu kwangu.
so it was hard.
So by the time she went to nursery school, she was a different child.
Kwa hiyo alipokwenda chekechea alikuwa mtoto tofauti, na shule nyingi zilimkataa kwa sababu alikuwa kiziwi.
She was different. And actually, most schools rejected her as a deaf child. There was no stopping her.
Hakuna kilichomsimamisha, na unavyomwona amekuwa na mtindo wake kivyake.
And as you can see, she has developed her own personal style, a very independent artist. And art was her way of accounting herself to the world.
Msanii huru kabisa, na sanaa yake ndiyo njia yake ya kujionyesha ulimwenguni.
It was a way of expressing herself as a person who is capable of doing something.
Kuna takriban watu 600,000 walio na ulemavu wa kusikia nchini Kenya, ambapo 340,000 kati yao wanaweza kuzungumza lugha moja au zaidi za makabila 42 ya nchi hiyo kwa kutumia lugha ya ishara. Wakenya wengi walio na ulemavu wa kusikia hutengwa katika masuala ya kupata elimu na afya bora na hawawezi kufikia uwezo wao kikamilifu.
My talent is
my challenge,
Changamoto yangu ni majadiliano na mteja. Wanapokuja studio siwezi kuwasikia vyema. Inabidi niwaambie siwezi kuwasikia, kwa hiyo huwa natazama midomo yao inavyokwenda. Nilifanya mafunzo ya kuendesha gari, ila nilikuwa simuelewi mwalimu, ila babangu akanifundisha mengine. Mambo mengine kama kununua vitu madukani nafanya mwenyewe. Kwenda klabu si mambo yangu. Kelele ni nyingi mno.
my thing, it's too loud for me.
For me.
Licha ya changamoto zote, Nadia amekuwa mmoja wa wasanii wakubwa nchini Kenya.
A lot of people
A lot
Watu wengi wanaipenda kazi yangu kwa sababu ina ujumbe mzito. Inajieleza zaidi na ndio maana wanaipenda kazi yangu, sio mimi.
not me, it's my work, it's power. My
Ushauri wangu kwa wasichana ni kutafuta sauti yako na usiwe na uoga.
don't be afraid.
Nadia.
Sanaa ya Nadia inaonyesha jinsi ustahimilivu unavyoweza kuleta ubunifu na ujuzi hata penye mitazamo hasi.